Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana ustadhana wa muallimana wa habibana mustafana wa maulana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa bi qur'anin kal qamari idha talaha wa bi sunnatin kan nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa amma al-ahadith an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya ma'shara an-nisa'i tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Faqulna wa bima dhalika ya Rasulullah? Qala tukthirna al-la'na wa takfurna al-'ashira. Ma ra'aytum min naqisati 'aqlin wa dinin adhhaba li hubbi ar-rajuli al-hazim min ihdakunna ya ma'shara an-nisa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim aidan. Nichukue fursa hii ya upendeleo wa pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza kwa kuniafikia leo kuja kufanya muhadhara, na wengine nafasi hii pengine wanaitumia katika mambo ya munkar. Wamepata nafasi ya upendeleo ya afya, nasiha, lakini wamefunga safari kwenda kumuasi Allah na dhambi za kila sampuli. Kwa hiyo nihisi hii ni ihsan juu yangu na juu yenu kutoka kwa Rabbul Izza, khasatan kipindi hiki tunachokiita kipindi cha mughafala. Hamna soda hapa, hamna pesa za kupeana, hamna sifa za kusifiana kwamba kikao hiki tukakimathilisha ni kikao cha thamani. Ni kikao kwa macho cha kawaida, lakini hakikatan ni kikao kikubwa, kwa sababu surprise yetu tutatolewa muda si mrefu tangazo mbinguni, na pengine lishatoka, linasema qumu maghfuru lakum, simameni mwende kwenu mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Waqad buddila sayiatikumul hasanat, na yale mabaya yenu yamefanywa kuwa mema. Nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nahisi mimi mabaya mengi kuliko ninyi, kama alivyokuwa akisema Umar, basi nitakuwa na thawabu nyingi kwa sababu ya yale mabaya mengi niliyokuwa nayo. Muhadhara wetu leo tumefungua na Suratun Nisa. Suratun Nisa imezungumzia mambo ya ndoa, lakini hii ni sura ya wanawake. Leo bila ya mchezo nataka niwahusie wanawake, na bila kuwahusia na tukashirikiana katika nasaha pande zao, wataharibikiwa kwa sababu tayari washaharibikiwa. Tuwaokoe jamii ya kike isizidi kuharibikiwa. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, haonei, na yeye ni hakim, wadha kulli shay'in fi mawazinihi. Ana busara, ana hekima, kila kitu hukiweka place yake bila kufundishwa. Mwanamke amependelewa mengi, lakini yala alasafi, ameshindwa kuitumia hii fursa. Miongoni mwa khutba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo mwanzo wakati anatoka Isra'u wal Mi'raj, alikuja na nasaha nzito akisema, ya ma'ashara nisa, katika hadithi ya Sa'id al-Khudri, enyi wanawake, tasaddaqna wastaghfirna, Wanawake ninyi jitahidini kutoa sadaka kwa wingi, lakini mtenge muda kumtaka msamaha Allah, kwa sababu sikuwaona viumbe wengi motoni minkunna, kama nyinyi wanawake. Yani picha inayoonesha maumbile tunaokwenda nayo, wanawake watakuwa wengi motoni kuliko hata wanaume, na wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume. Kwa hiyo wanawake wengi, hadith wala haraj, moto unawasubiri. Na maneno haya tuyazungumze bila kupepesa, kwa sababu anayekuambia ukweli anakupenda, na ukimpata mtu anakuambia ukweli usimchukie, kwa sababu huyu amekusaidia. Na Mtume ametusihimiza tuseme kweli, akasema qulil haqqa, ongea ukweli, wa in kana murra, hata kama ule ukweli utakuwa mchungu, na ukweli siku zote unauma. Lakini Mwenyezi Mungu ametusisitiza tuwe na wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu, waumini, kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wasema kweli. Kwa hiyo waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa Muhammad. Kwa wezani huo, nasi tusiwapake wanawake, dada zetu, mama zetu, wake zetu, wadogo zetu, shemeji zetu, tusitake kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa tukawadanganya tukaliwaza. Ila ukweli wa mambo, kila mwanamke alokuwa hai, hii hadithi aiweke mbele yake. Ikiwa hadithi hii inasema Mtume anawataka wanawake walete istighfari sana, kwa sababu vile alivyowaona kwa wingi motoni. Manake Mtume anasema fa inni raaitu kunna akthara ahli nar, nimewaona ndo watu wengi motoni. Ina maana wataingia wachache wanawake. Mimi ningekuwa mwanamke, hadithi hii ningeitaamal, ningeifanyia kazi, kwa sababu ni hadithi mzito, imekuja kama kukatisha tamaa na kujiuliza mara mbili, nyinyi mtaenda kwa wingi motoni. Najua wanaume, hadithi hii ingewalenga ninyi, ingekuwa haya ndo mawaidha msikitini. Jamani nie, unajua sisi tujitahidini kwa sababu sisi ni wa wengi motoni, lakini wenzetu hawana hata pressure. Sasa sijui hadithi hizi kwamba hawajasikika. Lakini pia akasema hivi, ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin, na sijawahi kuona watu wenye upungufu wa akili na dini. Yote haya ni ya wanawake. Cha kwanza motoni, cha pili upungufu wa dini na akili. Mwanamke mmoja alimfuata mume wake, na tunaweza tusiende mbali na mwanamke huyu simfagilii, mwanamke huyu simfagilii kabisa, lakini wacha leo nimfanye ubao wa kusomea. Sheikh Othman Michael Katika riziki ambazo Mwenyezi Mungu alimuandikia, kuna binti mmoja ni ustadha, ni mudarrisa, anasomesha. Na binti yule sifa yake moja kubwa, at-tauhid, ni mtu wa tauhidi kweli kweli, lakini pia ni tabligha, anafanya da'wa, tena da'wa kwa hoja, analingania wanawake wenziwe bila kupayuka sauti yake, sijui kwa ma TV, hapana, yuko fulu. Binti huyu kuna sehemu Sheikh Othman alikuwa akisomesha, baadhi ya maustadha wanakuja kusoma kwake. Wale maustadha wakamwambia Sheikh Othman, sisi tunakuona wewe uko bize, kwa wiki tunasoma mara mbili mara tatu, na sisi maisha yetu ni kusomesha ndo tunapata riziki, na wana vitu isheni, mara na watoto 7 kwa Wahindi mjini, mara hapo Kurasini kuna Waarabu, mara kwenye marakizi hizi wanasomesha wale maukhta. Sasa wakasema tunaye binti mmoja mdogo, si tunamuona anakufaa, ukamfanya mke mwingine huyo, ili kusaueni kaka yetu, tusikusumbue wewe, tusome kwake. Jambo lile nikapinga pinga, lakini baadaye nikakubaliana nalo. Wakati nakubaliana na jambo lile, binti huyu mwema alipata zile habari, yuko shekhe, yupo kadha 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 kadha. Na binti huyu ni msomi, lakini haja yake ilikuwa ni ndoa, si kitu chengine chochote. Ni hafidha, ni alima, ana sifa zote. Ni binti ambaye ile nikabu yake anaweka mpaka pazia, hata ile fesi hamna. Yuko madhubuti sana. Na binti huyu alikuwa na minhaji ya kiansari sunnati Muhammadia au salafia, alikuwa katika hali ya namna kama hii. Kwa kweli binti yule akaambiwa yuko sheikh, sau nawe unaomba Mungu upate mume. Unajua katika maahadi hizi, katika boarding hizi, katika vyuo vya watu vinasumbua. Sisi tunaosomesha vyuo vya watu, vyuo vya Wahindi, vyuo vya mfano wake, ni mwalimu lakini hauko huru. Sasa binti yule, na sio yeye tu, hata watu wengi unakuta maustadhi wengi mwisho anaacha kusomesha, aenda kutafuta chuo chake, atafuta wadhamini, nifungulieni na mimi, kwa sababu ni mtu ana ilmu yake, lakini anapewa amri, anarimotiwa mpaka hana raha. Sasa binti yule ilikuwa mazingira kama hayo. Sasa basi akaa ile binti sehemu anaosomesha wanamhusudu, kwa sababu inaonekana wale walotangulia anawazidi, na wale ni watu wazima na huyu ni mtoto mdogo. Lakini pia sehemu anasomesha akaweka msimamo, watoto wale wazungumze Kiarabu, wasizungumze Kiswahili, na watoto wakafahamu, na mwenye chuo akapenda. Mara nyingine kwa juhudi yako ukapata misukosuko. Sasa kumbe baadhi ya maustadhat Kiarabu hakijakaa vizuri. Sasa wale wanafunzi wakizungumza naye ikaonekana hii ni tabu, mazingira yao yakawa, wakaona atatusababisha tufukuzwe kazi. Basi wakamtengenezea mazingira, akaacha yeye ile sehemu. Na alikuwa na tashaddud, alikuwa na mkazo sana. Baadhi ya watoto wakiwa na zile perfume zao, anaambia hazifai hizi na alcohol hizi, Waislamu tuna mafuta yetu.
Mtu akivaa nguo zina mapicha picha ya watu, dhata larwah hazifai hizi. Misimamo mizuri ya kiimani, na haya ni katika thamarati al-iman. Wakapata sababu, watoto wamenuliwa mafuta na wazazi wao wamechoma, wamepewa imani, ulokole wa Kiislamu huu. Alhasri akatoka. Sasa point yangu, binti huyu akawa anafikiria nusra yangu mimi nimpate mume anayefanana na mimi, mambo ya kusoma soma, anifungulie chuo nisomeshe. Ikabidi asali rakaa mbili salatul haja. Wakati yupo katika tashahudi akaomba Mungu kwa dua ya Nabii Allahi Zakaria wakati anaomba mtoto, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan, Mwenyezi Mungu usiniache mpweke. Yeye akafanya istimbat, yule aliomba mtoto kupitia aya hii, mimi naomba mume. Anasema ulikuwa wakati wa magharibi, wakati ule nikampigia, asalamu alaikum. Wa alaikum salam, nkatia ule uarabu kidogo, kaifa haluki? Ambia alhamdulillah, ahwaluna zayinat. Man anta? Nikamwambia ana Sheikh Uthmani. Min aina? Aina anta? Bi ana min Kiwalani. Marhaban Sheikh alladhi dhakartani fulana fulana, ndio shekhe fulani alinitajia. Nikamwambia aiwa, hadha huwa. Ambia mashallah, fadhal. Ikawa raha sana, kikagongwa kimombo kidogo si unajua kuchokoza. Basi kupitia hali ile, yule binti asema nipe dakika moja kidogo, usinikatie simu. Akaporomoka kusujudu. Baada ya pale akasimama, akanambia, shekhe, naomba kesho nije nikuone. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu nipo kwenye tahiyatu, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu mume ninayemtaka mimi. Saa hii ukanipigia simu wewe, sasa nasema hii dua imepita, kwa hiyo nilikuwa namshukuru Mungu. Akaja yule na alhamdulillah, jambo likasimama, na ni binti mwenye sifa zote. Yaani sijawahi kumsikia binti anayesoma Qur'ani kama yule katika maisha yangu. Ilikuwa kwangu ni ladha ya hali ya juu sana, hali ya juu. Akisoma kitabu cha Allah unasema kweli Allah kuna watu wamewapa. Ana sauti nzuri sana ya kusoma, lakini pia Mwenyezi Mungu kampa ulimi wa makharij al-huruf, mtaalamu walomsomesha Mungu awazidishie. Sasa wakati tunaishi naye mpaka leo, nikitoa nasaha, kuna baadhi ya vitu navitumia ambavyo nilivichukua kutoka kwake. Alikuwa madhubuti sana. Miongoni mwa vitu ndo nataka kuja kwenye hii hadithi ya leo. Kwanza alikuwa ni mtu wa tauhid, na kanambia ninachotaka mimi shekhe kusomesha, nitafutie kina mama niwasomeshe. Sasa siwezi kusema huyu ni wa wapi, lakini watu wakao walivyosikia shekhe kaoa, na mimi nilikuwa na wanafunzi wengi kina mama, mfano nimeoa Zanzibari mfano, kisha ninawasomesha na wanafunzi wa Kizanzibari, basi hufurahia, shekhe ushakuwa shemeji yetu. Nikamwambia naam, tunaomba tumuone mwari wetu, mfano huo. Sasa wale wakaja kama kindugu kumjua ndugu yao, wamekuja na fikra nyingine ya ushemeji, sio ya uwifi, wameondoka na fikra ya akhera. Baada ya kuja pale, najua ataona haya na nini, zile zile dakika akazitumia akafanya mazungumzo kwa wale kina mama wote, wakawa wanalia.
Ni wanafunzi wangu nishangaa wakanigeuka, wanataka kusoma kwake, hawataki kwangu tena. Akasema huyu ndio tutasoma kwake. Akachukua darasa langu. Sasa niliposikia yale mawaidha yake, nikaleta ujana. Nikasema mtoto ndo anatoa mawaidha namna hii. Nikamwambiaje? Sasa mimi nataka nikatoe hutuba ya Ijumaa, twende wote. Kama wewe unajiona mwamba, ukamuone mwamba wa miambani, twende ukasikie vitu. Sikiliza hii pointi, wasomi bwana. Allahu akbar. Ukimpata msomi hujapotea Sheikh. Tunatoka, nimevaa kanzu ya rangi, akamwambia wewe ndo khatibu? Nikamwambia naam. Ambia haipendezi Ijumaa Sheikh ukavaa nguo ya rangi. Nikaingia nikachukua nguo nyeupe. Tulipofika kwenye mimbar, si new wife yupo, mke mpya yupo huko kwa wanawake. Basi mimbar kama ilikuwa taka kung'oka nayo, kila Kiarabu utakisema unachokijua, makeke mengi. Ile namaliza khutba, namwambia niambie. Alichoniambia niliishiwa na nguvu. Alikuwa yuko sawa sana. Akanambia jitahidi ukifanya amali yoyote ufanye kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Usifanye kunionesha hata mimi mkeo. Hakika mpaka nilikuwa namuogopa. Alikuwa namuogopa. Na nilikuwa nikiona haya zile siku za zamu zake, nimemaliza mambo yangu, yeye anasimama usiku mzima kiamu, alafu mimi nimelala. Nikasema huyu mcha Mungu zaidi, si tupunguze kidogo. Sasa sehemu muhimu zaidi ambapo imebeba darsa yetu, sehemu iliyobeba darsa yetu mpaka nikamkumbuka, ni sehemu muhimu. La kwanza kabisa ni hii hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuambia wanawake watoe sadaka na wamtake msamaha Allah, kwa sababu ameona kwa wingi motoni. Anasema hii hadithi siku ya kwanza anaisoma ilimsisimua na ilimchanganya, akaifanyia bahthi sababu ni nini ya wanawake kuingia motoni. Wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad. Hii hadithi nishaitoa sehemu nyingi, inasomwa sehemu nyingi, na ni hadithi iko Imam Bukhari na Muslim wameipokea. Sikuwahi kumsikia mwanamke akiihoji hii hadithi zaidi ya huyu mke wangu mimi basi, na ni mtoto mdogo sana. Na unajua mimi mara nyingi wake niliowaoa nimewapita sana. Shemkauja mimi ninaye binti, mke sasa, so binti. Ninaye mke, ningejikaza ningeweza kumzaa. Kwa sababu ningejikaza ningeweza kumzaa. Kwa sababu hapishani sana na kijana wangu wa kwanza. Naam. Na hata huyo mtoto mimi nimechelewa. So mimi kwenye ndoa Sheikh nina miaka 17. Mimi sijafanya mchezo, miaka 21 tu nishaoa. Hivi sasa nina 40 miaka. Nilioa mapema na mtoto wa miaka 15, 16, na nimechelewa kwa sababu wadogo zangu wana watoto wakubwa kuliko mimi na mimi nimeoa mwanzo. Kwa hiyo nikakaa miaka mitatu minne bila kujaliwa riziki hii. Kiwalani kwenyewe hapa nimeishi miaka 10 hapa. Miaka 10 hapa nimeishi. Taban. Sasa kinachosababisha kuwaingiza kwa wingi wanawake motoni, wakati tunaichakachua hii hadithi, cha kwanza kabisa, cha kwanza tukthirna laana.
Hili lipigiwe mstari kwa kila mwanamke. Mwenyezi Mungu hawaonei wanawake, lakini wanawake wana mapungufu yao, na wanawake kuambiwa hivyo ni sawa, kwa sababu hawajapewa mizigo mingi ya majukumu na Mwenyezi Mungu. Hawajapewa majukumu mengi ya dini kama sisi. Wao majukumu yao ni manne tu, na saufa adhkuruha baada hini, nitayataja muda si mrefu. Cha kwanza kinachowasababisha kwenda mrama, kwenda mchomo, tukthirna laana, hukithirisha yale matendo ya laana kwa wingi. Wanawake walivyo, yale matendo yanayosababisha mtu kulaaniwa, watu wote tunayafanya, lakini angalau jamii ya kiume kwa kupuliza, lakini wanawake kwa sana. Wanawake wanayafanya yale mambo kwa sana. Mfano, miongoni mwa mambo ya laana ambayo wanayafanya sana, kutembea uchi. Wanaume na wanawake katika society, wanawake wapo uchi zaidi kama bidhaa kuliko wanaume, na hili si sawa. Wote tunao utu. Leo umuone mwanaume atembea na kichupi, labda mzungu tena asiokuwa na akili, labda asiokuwa na akili. Na leo wasiokuwa na akili wapo. Mtu kwenye TikTok tumbo wazi na tumbo lenyewe baya kama la ngamia, sijui kama la tembo, na huona ni fashion, yule hana akili ya sawa sawa. Lakini jamii ya kike uchi uchi kabisa, mpaka watu waweza wakacheza vigoma zile rusha roho zao. Mwanamke hajalewa, yuko mzima, akajiacha uchi. Si uchi kwamba yuko na kichupi ndani, hata chupi yenyewe hana, mpaka hata wale wahuni wanaotizama hucomment, hivi hawa hawana watoto? Hivi hawa si wazazi? Watoto hao watajisikiaje? Na wanawake hayo wanaweza kuyafanya. Kweli sisi tunawataka wanawake, lakini sio kwa mpango huo. Wanaume hawezi kukutaka kwa kujiachia kiasi hicho. Sasa niulize tu swali, yani Mwenyezi Mungu asingeingilia kati juu ya wanawake, wangewatesa sana watoto wao, hasa wenye hisia za kiume. Wanaenda ovyo wanawake, watembea uchi wanawake. Mwanaume anaweza akatembea akiona suruali tu imetuna tuna akajiweka vizuri, lakini mwanamke anaweza akatembea kumetuna huku chini mpaka unaona maumbile yale. Haya ni baadhi ya matendo wanaoyafanya ya laana, wanakithirisha. Na miongoni mwa matendo ya laana wanaoyafanya kwa wingi, kuacha kuswali. Katika jamii kubwa wanawake hawaswali, hasa wawe na shughuli kidogo tu, kila siku wapo kwenye ada. Mwanamke ni mwema siku zote anasali, kali kwa shughuli tu swala anaacha. Tungewaandika uimamu wanawake, kuna siku msikiti usingeswaliwa hata sala moja. Kukitokea msiba tu utaona sasa tutawezaje kwenda kuswalisha pale Madina na mtu kisha kufa. Lakini wanaume alfajiri unakuta msikitini, dhuhuri, asiri, magharibi, isha, mwingine anasubiria sala ndani ya sala mpaka sala nyingine. Hili jambo la kuacha sala ni jambo juzi tunasomewa kwenye Isra, lilifardhishwa toka siku imeumbwa mbingu na ardhi. Jambo la sala liliwekwa akiba tukaenda kupewa Mtume Muhammad. Aliitwa akapewe, si kwamba lilizuka pale. Yauma khalaqtu samawati wal ardhi faradtu laka wa li ummatika, siku nimeumba mbingu na ardhi, Mungu anasema nilikufardhishia jambo la swala hili, halina mchezo, kasimame nalo asubuhi na jioni na watu wako. Hii ni amri ya Allah, oda. Hili jambo wanawake hawalizingatii, na kero kubwa ndani ya majumba, mpaka wanaume wanawaacha wanawake kwa sababu wanawake hawataki kuswali. Mke wangu hataki kuswali, mke wangu ni mzito. Yaani mnagombana jambo la swala. Sasa unaishi vipi uswali ndugu yangu?
Akamwambia kama unataka unipe talaka kwa sababu siswali, na unipe hiyo talaka, kwani lazima usilazimishe. Yani mnagombana kwa amri ya Allah. Kwa mpango huu kuchomwa ni lazima. Lakini pia miongoni mwa matendo ya laana tutayataja tena hapo mbele. Wanawake si kama wanaume, wamepewa mambo manne tu, wakisimama nayo wanaenda peponi. Wanaume wamepewa mengi. Wanaume wamepewa jambo la jihad. Mabwana, ikitokea jambo hatuna budi tupigane ili dini iende mbele, lazima, na atakayekimbia atakufa kafiri. Ili si jambo dogo. Ikibidi kufanya jambo la hijra hivi sasa kwa wanaume lazima, kuinusuru dini lazima, kuisemea dini lazima. Tuna mambo mengi ambayo wanawake hawajibiki kabisa, lakini wanawake wao wamepewa mambo manne na yanawashinda. Jambo la kwanza, idha sallat khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano tu na hawaziswali, na wengine wakiziswali wanaswali nje ya wakati, na wanaoswali mara nyingine hawazijui zile sala, wakisali sala zao tano. La pili, wahafidhat farjaha, akajihifadhi mwili wake. Stara mtihani, stara mtihani. Hata wale wanaojistiri mabaibui wengi wanajistiri kwa sababu mume wake ustadhi, anajistiri kulinda ndoa, si kwamba ni sheria ya stara. Ndio maana mume akifa tu, mama ustadhi sasa hivi hana hijabu, kashaacha juba, kwa sababu mume wake aliokuwa akimpa ugali alikuwa ni mtu wa misimamo hiyo. Kwa hiyo akapigwa majuba, wala haoni kheri, huona dhiki. Sasa hivi sasa mwanaume mwenye dini yake kishakufa, huyu hana mpango tena na hizi nguo, na hii ndio ilivyo. Ndio maana we ustadhi, wewe unayeonekana una kero, vaa nikabu, vaa hichi. Ukitoka tu kidogo umeenda kutarazaka, umeenda msikitini, mke wako huyo kashafungua sura. Mimi nyumbani kwangu na mabinti wengi wengi ambao wanashughulika au wanafanya kazi pale, na sheria ya pale ni kuvaa stara, na ile stara ianzie mle, kwa sababu pia na vijana wa kiume wengi, nao vijana wa kiume wengi, lakini utashangaa baadhi ni wake za watu, ile nikabu amevaa, lakini wakikutana na vijana mle ndani au na wateja wangu, unakuta ile nikabu kaifunua, wanaongea. Wakimsikia Sheikh Michael huyo kishakuja, zinashushwa haraka haraka zile nikabu. Na wengine utashangaa wanatoka huko wamevaa wanavyojua wao, akifika pale getini ndo anachukua zile nikabu. Nawaambia, mpo tayari nyie kujistiri kwa ajili ya kazi tu mpate ugali, sio kwa ajili ya Allah? Dini mnaiacha wapi? Huu ndo udhaifu wa wanawake wote duniani, hawahifadhi miili yao. Lakini sisi wanaume tunashinda na makanzu na vilemba, na tena tushazoea, tunaona raha. Mnasemaje? Tunaweka ndevu. Hizi ndevu si hazijafugwa jana, muda mrefu shekh, zina miaka ndo ziko hivi, kwa sababu tunaona Mwenyezi Mungu zinamridhisha. Sisi ni Waswahili tu, haya makanzu nguo za Waarabu tu, lakini tumeona kwa sababu ndo nguo za dini, tumeamua kusimama nazo na tunazipenda. Sasa wao jambo la stara halimo, na hii stara ni amri ya Allah, lakini inawastiri wao. Jambo la tatu, wasamat shahraha, kufunga mwezi wake wa Ramadhani. Ninaposema hivi sasa, kuna mtu kazembea mpaka leo, tuko Shaabani mwishoni mwishoni itaingia, mtu ana Ramadhani 20 zote zinamdai, zimebakia siku 3 4 Ramadhani ingie, ndo anauliza fatwa, anadaiwa Ramadhani 20 mwaka jana, sijui ilikuwaje, sijui niliumwa, sasa ninafanyaje? Wewe ulifanya mchezo. Allah amekupa fursa ya miezi 9 mizima, miezi 11 ili upate kulipa hili deni lake. Walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sawa.
Kama faiddatun min ayamin ukhar, alopata na dharura afunge siku zingine, hizi siku zingine mmepewa. Lakini pia imeshindikana ibada ya saumu. La mwisho ambalo ndo linabeba muhadhara wa taati zaujaha, na kumtii mumewe. Hili la taa wanawake kwa wanaume, hili ndo msiba mkubwa. Unajua tumeoana mke na mume, mke na mume, lakini kuna kukosana. Hata iwe vipi, wanawake hawana ruhusa ya kuwaudhi waume zao, hata kama hao waume wabaya. Tukienda kidunia dunia, huwezi ukakubali, unanipelekaje? Mtatwezana, mtagombana. Lakini mkienda kiakhera, huyu mume ndo sababu ya wewe kwenda peponi, hakuna njia nyingine yoyote. Mpaka kama utaitwa na mzazi wako na ukaitwa na mumeo, muitike mumeo, kwa sababu sasa hivi ndo ana madaraka makubwa na wewe. Lakini leo wanaume wengi wanaishi wameamua kuwa wanyonge na wapole katika majumba, so wanawake wamekuwa na sauti ya hali ya juu sana. Wanawake wanatempa, wanawake wanavurugu. Hili peke yake litaafilisha sana. Sasa yule binti, wallahi, katika hadithi hii nakumbuka aliniambia hii toa ya mume, yani ingekuja na ile bakora yangu ngekuonesheni kitu. Alikuwa mwema sana, ni mwema. Basi alikuwa anakuja na bakora, ananiambia Sheikh Uthmani, kama mchana kuna kitu nimekukera, nimekuudhi, halafu kitu hicho kikaninyima radhi zako, haiwezekani mimi nimesoma mpaka thanawi, alisoma mpaka thanawi, nimejihifadhisha Qur'ani miaka miwili, nimepigwa na mabakora ya mashehe na maustadhi sijui na nini, nimepata tabu, najivisha majuba haya, nishindwe sehemu moja tu eti wewe unizuie kwenda peponi, ni kama mtihani kwangu. Sasa mimi nasema sikubali nikushindwe nikaenda motoni, itakuwa ilmu niloipata hainisaidii. Kwa hiyo hii bakora nakupa, kama nakosa lolote niadhibu vile unaweza. Afadhali uniadhibu wewe leo kuliko nikaadhibiwa vikali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli nikamwambia hii hadithi alikuwa ameelewa. Basi nikawa na kibarua, kila tukilala lazima nimwambie maneno hufurahi, una radhi zangu. Kila tukilala una radhi zangu. Ndio pale Mtume asema dunia hii ni sehemu ya starehe, lakini starehe yake mar'atan saliha, mwanamke mwema. Mwanamke mwema yuko wapi? Leo wanawake washindani washindani hawakubali upinzani, mpaka mwanaume anakosa amani, stress, kichwa chote kimevurugika. Haya si mazuri. Halafu sasa akikuudhi, umeshaudhika, kwa ile akili yao ndogo huona we ndo umemuudhi yeye. Yaani ndo alivyo, amekuudhi vizuri, haoni lile kasiriko lako. Wanasema miongoni mwa sifa ya mwanamke mwema, anajua kasiriko la mume. Unaweza ukafanya kitu tu, wanasema Mungu anampa taufiki, anajua kusoma uso wa mume. Akimtizama tu mume anaona hapana, huyu hayuko sawa. Baba fulani vipi? Ah, salama. Ah, si salama, kwani mimi sikujui? Basi ukimbilia, mume wangu, nimekuudhi wapi? Nitakuwa nimekukera, huna raha, huna nini. Anakubembeleza mpaka we, niambie tu, kama ni mimi niambie mume wangu. Sasa si tuna mambo mengi. Mwisho, bwana we huna shida, ila tu kuna mtu msikitini kaniudhi sana, kaniambia hivi hivi, kakutongoza. Sasa ukilisema lile jambo umepona, lakini kisirani wako we vipi, mbona sikuelewi? Ushaudhiwa huko, sielewi elewi. Yani tayari upo kwenye msiba, anaanza kukuamsha tena. Sawa, eh? Pateni hapo. Kwa hiyo Miongoni mwa makosa makubwa kwa kina mama kwa kweli ni kuwatii wanaume. Wanasema Saida Fatima binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anha alikwazana na mumewe Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Cha kwanza akatambua yeye ni mkosa, akamtaka radhi mumewe mara 50, anamsamehe anamsamehe, huku analia. Mwisho akamuuliza, sasa kama umenisamehe na Mwenyezi Mungu nami kashanisamehe? Ambia hilo sijui, labda ukamuulize mzee. Sasa anakuja anamuelezea Mtume, anamwambia mwanangu, kama mumeo kakusamehe, radhi za Allah zipo pamoja na mumeo, lakini wallahi ungekufa leo hujasamehewa na huyu bwana, hata mimi babako nisingethubutu kusogelea jeneza lako, ungekuwa umeangamia. Sasa kuna baadhi ya mambo yanawauzi wanaume. La kwanza kabisa, na kila mwanamke asiyafanye mambo haya, akiyafanya yanamuudhi mume. Kujifanya ni kichwa cha familia mwanamke, hii si sawa. Kuna wanawake wa aina tano si hitajio la wanaume. Wa kwanza, anayejifanya ni kichwa cha familia. Unajua, ukifanya uchunguzi, hakuna mwanaume anayemfukuza mwanamke kwenye nyumba, ila wanaume wengi ndo wanahama majumba, wanakimbia, anamwacha na anaye, kwa sababu katika mioyo ya wanawake kuna viti vyetu kama hivi, watakiwa watuachie tukae. Sasa hawatuachii, wameving'ang'ania vile viti, hatusikilizwi, ubishani tu. Inawezekana mnagombana na mkeo, swala la mtoto la shule tu, kweli la shule. Huyu mtoto umemzaa, si kutokea mimba inaleta shida, matunda, maembe, we baba ndo unagharamikia. Mpaka huyu mtoto anazaliwa, mama kaingia pengine theater na nini kapasuliwa, wewe ndo unagharamikia. Mazingira wanayoyaishi, umenunua masofa, umenunua friji, umejenga nyumba zote, na mpaka wanakula mpaka miaka 10 imeisha sasa, wewe ndo unawalisha. Sasa imefika tu mhula wa shule, mambo yako yamekuwa si mazuri, hesabu zako haziko vizuri. Mwanamke anabwata, hili ni sawa, mtoto wangu aende shule na sitaki uniambie chochote, aende shule. Hili si kazi yako. Mimi ndo wa kumsimamia huyu mtoto, nitampeleka lini shule? Au sio hivyo jamanini? Ataenda shule huyu, nakwambia. Ndo unamsikia mwanaume pale anasema, sasa unangombanisha na watoto, kama sitaki wasome, katafutie basi atakayewapeleka kwenda shule. Ni mambo madogo lakini ni makubwa, yanaudhi, kwa sababu mfuko wangu wewe hujui. Nyie mnakaa kama watoto, sitaki nikupe presha zingine, pengine na deni la milioni 100 huko, sina kitu sasa hivi. Hivi unavyoni harass, unaniweka sehemu mbaya. Hapa mwanaume anakuwa mnyonge katika nafsi yake, anakuwa mnyonge. Huyu mtoto ni wangu na mimi siwezi kukubali kuishi na mtoto mjinga, atasoma ila kuwa na subira. Sasa hapa wanapokosa subira, hasa kukiwa na ukewenza, mimi sipati haki. Yani wao hawaoni kama hawatoi haki za watu, yani wao huona tu wao ndo hukosa haki, sipewi haki zangu kama mwanamke. Shukrani yao ndo hii. Hadithi inaendelea, tukthirna al-la'na, alafu asema tukfirna al-ashira. Hadithi ya Mtume hii, wa tukfirna al-ashira. Hapa pashikeni. Pia hamshukuru juhudi za waume zenu. Mwanaume siku zote akupe, siku moja tu kakosa, unamwona hana maana, unaleta complain. Mwanamke anakuwa hivi, toka nimejifungua wewe sijapata hata upande wa kanga, nimekunyamazia. Ndo yale aliyosema Mtume. Mwanamke mfanyie hisani siku zote, siku moja tu kiteta naye kashasahau. Mimi natahamali mangapi? Ndugu zako wanakuja na wapokea, atataja yote. Hizi ndo tabia wanazokithirisha laana, na hii ni live tunawaeleza.
Maisha hayaendi hivyo. Katika wanawake 50 utakuta wawili hivyo vitabia hawana, na ukimpata huyu ni dhahabu. Na ukimpata mwanamke wa namna hii, lazima shehe wangu hela ikae na hela ije. Ukimpata mwanamke mtulivu, ukimpata mwanamke hii sana, huondosha baraka ndani ya nyumba. Ndio maana unakuta wanaume wengi wanapata pesa afu hawazioni. Kuna kasuku ndani anatia nuksi maisha. Kwa sababu research ya Kiislamu inaonesha saka ni utulivu unapatikana baada ya tendo la kuoa. Wewe unakwama wapi? Huyu anakutetesha. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza kabisa ambaye hatumtaki huyo aondoke zake, anayejifanya kichwa cha familia, anayejifanya naye anajua majukumu. Hey, mwanamke wewe, mpaka unauliza ehe, sasa vipi, tutaishi wapi, utatujengea wapi na sisi pengine utakapokufa. Wewe unaona tu mimi ndo ninayekufa, wewe hufi. Hizi ni akili za binadamu hizi. Mume wangu sasa itakuwaje kama utakufa, itakuwaje? Tamaa tu zimewajaa. Alafu huyo huyo ata mimi wala sitaki kitu kwako, inatokea. Hapana, subira, maisha yanaenda pole pole, kidogo kidogo. Ndio unakuta yule ambaye hana dini akipata hawara ndo anazamia moja kwa moja, kwa sababu kule anapata tulizo. Si unajua adui ya mwanamke ni mwanamke. Wallahi, mtu anaweza akaa na wake watatu, siku hiyo hiyo akatamani kuongeza mke wa nne. Kwa sababu mtihani, mtihani, subira hakuna, wanajiona imara. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza ambaye wanaume hawamtaki huyu anayejifanya kichwa cha familia. Nani anamtaka huyu? Eh? Wewe kila mambo yako ndo utakuta wale wanaume mazoba wale, hana lake juu ya mkewe. Mnaweza mkapanga safari, shekhe twende. Ah, wife kagoma bwana. We una akili we? We tunakutaka twende jihad, twende vitani, mpaka uamuriwe na mke kweli? Eti umewekwa mkononi. Mapenzi gani haya? Kama we rafiki yangu, kwanza nauvunja ule urafiki. Sitaki rafiki mjinga kama we. Na kwenye kikao cha wanaume mfukuzeni. Mwanaume ni mwanaume. Hata baadhi ya safari haifai mwanamke kuambiwa, ataambiwa baadaye. Sio kila ninapotia mguu na we umetia mguu utakosana. We si mtu wa ndani. Mungu mimi kanipa kibali cha nje, tulia. Hata hapa darsa kuna mwingine hapa yuko darsa, akifika nyumbani vita. Ukutoka darsa wewe. Yaani hata ukija darsa kumsikiza Sheikh Othman mpaka utake ruhusa, mpaka uanze kuwasha simu, tupige selfie, unaona tupo, si unaona Sheikh, mambo gani hayo bwana? Hujiamini. Ataenda kwa wanawake wengine, wale wana nini ambacho we huna? Wamekuzidi nini? Viwango basi. Huyu hatumtaki. Mwanamke wa pili ambaye hatumtaki, mbaya, anayemchukia mzazi wako. Katika protokoli za kuoa ni nyingi. Muoe binti ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika, lakini yuko tayari kuwatii wazazi wako, hata kama wale wazazi wana kero kiasi gani. Ndio wazazi. Hakuna ruhusa kusema mimi siwawezi wazazi wako, wanga tu hawa, sijaolewa na wao. Hapana, wewe si umenipenda mimi. Ukipenda ua au ukipenda boga, penda na nini? Na ua lake. Wewe unatakaje boga? Wewe hujui boga limetoka kwenye ua lile. Ua ulitaki, lipende, nenda.
Hata kama wakiwa wachawi, hata kama wakiwa wachawi.
Yaani maanisha hivi, wazazi wanaweza kaa si bora katika jamii, lakini kwa sababu ni wazazi wako wewe ni bora. Haifai mtu akaja wale wazazi wale akakosesha radhi na wao, kwa sababu kuna timing ya kuoa. Ina maana wale wazazi kama ni wabaya, ubaya ni wao. Nabii Ibrahimu alikuwa na mzazi, acha uchawi, mshirikina, muuza masanamu, lakini alikuwa akimheshimu kwa heshima ya hali ya juu. Mtume, baadhi ya wazazi wake washirikina kabisa, kuna mbaya kama Abu Lahabi, lakini heshima mwanzo mwisho, hakumdharau. Je, unaonaje mtume yule mkewe Khadija aje kumdharau Abu Lahabi? Ni sawa hiyo? Eti kisa ni mke, kisa huyu mzee ni mshirikina?
Hilo halipo hilo. Si umenipenda mimi, penda na wazazi wangu. Tena wafanye ni wazazi wako. Mabaya yao tuwaombee Mungu na tuwanasihi kwa kadri ya heshima zao. Wala hufai kumvunjia mtu heshima hata kama mwenyewe kajivunjia heshima. Ndo baba mkwe gani yule akilewa anatembea, wewe una baba wewe au una matatizo, anavua nguo mtaa mzima, kajivunjia mwenyewe heshima. Wewe huna ruhusa mke wangu hata kunipa comment juu ya wazazi. Maana wanakuja na fura, anakushauri juu ya mzazi wako, hii ndoa ili iendelee, huyu mzazi wako hatuwezi kukaa naye, mtoe hapa. Hapana. Na wewe si ulipewa fursa ya kuichungulia familia yangu kabla sijakuoa au ulikuwa umelala? Maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Sharti uyaoge. Kwa hiyo wazazi hawa, hatumtaki mwanamke anayedharau ndugu zetu, anayetutenga na ndugu zetu, anayedharau hata kidogo. Yaani kama vile unavyoniheshimu, mheshimu na dadangu. Hakuna kumdharau. Mdogo wangu mchukulie. Yaani haya ukiyafanya ndo mume atakupenda. Mke wa tatu tusompenda, hatumtaki, na huyu radhi hapati. Yaani yeye hamsikilizi mume, anabeba ushauri wa dunia nzima, kila sehemu anashauriwa, na akishashauriwa anakuja na mambo yake kichwani. Kwa hiyo utakuta maisha pale nyumbani ni gazeti, kashapigiwa mama simu. Kwanza huyu mwanaume ananyanyasa, mimi simuelewi. Sasa ndio hivyo, anampigia dadake, huyu dadake kashaachwa mara 10. Ndo mshauri huyu, anamshauri nini huyu? Huyo atakuua huyo. Mwambie akununulie, wanaita abaya, akununulie na hiyo friji aweke. Mdai talaka kama vipi? Mpelekeshe. Mpelekeshe. We kila ukiingia kulikoni? Ukipiga simu masaa 6 iko bize. Yaani ndoa ipo nyumbani kila siku, shangazi anasema, nani anasema, hii ndoa itakuwa salama hii? Haya wanawake, mwanamke anaweza kumshauri mwanamke kitu gani? Mwanamke mwenzie nini anaweza akamshauri? Mimi ndo mwalimu wako wa kwanza kama mwanaume, nisikilize. Hata kama umenzidi umri, si ndo nishakuoa? Yaani itosheke tu mwanaume na mwanamke. Mwanaume amefadhilishwa. Yaani hata tukikunja ngumi, tugombane mke na mume, tupige pa, mwanamke atavunjika. Hata ukigusa ngozi ya mwanaume na mwanamke, ya mwanamke teke. Lakini hata katika mambo yetu mwanamke anakuwa chini tu. Yaani kuna vikwazo vingi, mwanaume ni bosi wa mwanamke. Tunafanya wote starehe. Alafu wewe unaanza kutapika na kuumwa, si ndio hivyo? Alafu wewe unabeba bonge la mtumbo, alafu wewe unaenda kuzaa nusu ufe, lakini tulistareheka pamoja. Nani mshindi? Haya matatizo haya. Sasa mtu ambaye ana uwezo wa kukulaza macho usiku mzima, mtu ambaye ana uwezo kumwamsha baba yako, mama yako, mjomba yako, shangazi, ukoo mzima walali, muombeeni Mungu bwana, nakufa, nakufa. Wewe uko tu, mke wangu utazaa, utazaa, usiwe na wasiwasi, utazaa. Usiwe na wasiwasi. Wewe una hata huyu mtu ambaye anakupeleka leba nusu unaweza ukafa. Huyu itakiwa mpe heshima kiasi gani huyu? Kwa sababu ana kibali cha kumaliza maisha yako. Ile mimba ikikataa vibaya, si unakufa? Mimi siku moja nilimpeleka mke wangu kujifungua. Sawa? Hiyo siku nampeleka kujifungua, kaingia na dada mmoja. Kwani mbali bwana, hapo juu kanisani hapo. Alipoingia na dada mmoja, wakagonga tano. Shoga vipi? Nami ndo naenda kushusha injini. Wamekaa pamoja wanacheka, dada yuko siha, buheri wa afya. Kaitwa mwanzo yule dada. Hey, fulani njoo, kaingia kujifungua hapo. Sinimaliza maneno, unajua ni muda gani? Ni miezi 2 iliyopita. Yule dada kuingia kajifungua kafa hapo hapo. He, yule mke wangu kuona yule kaingia kafa, uchungu umekata. Wiki 2 nzima hakuna kuzaa tena. Nini? Naona na mimi nitakufa. Hata juzi nilivyoota ndoto, mimi naona kabisa nakufa. Sasa nikaanza kufanya kazi. Hufi.
Hufi, haina sababu ya kufa. Lakini pale pale nikaa napigia nyundo, ndo uniheshimu. Umenielewa? Uwe na heshima na mimi. Umenilizia lakini nakulizia, unasemaje? Nilizie kabisa bwana. Mwisho kabisa akajifungua salama. Akanambia nafaa ni kuheshimu sana. Unanipeleka sehemu akili inaniruka, mamangu hawezi kunisaidia wala dokta hawezi kunisaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Basi niliomba dua, huyu bwana kama kuna mazuri nilimfanyia, Mungu nipitishe salama. Nikamwambia kwa hiyo unatawasal kupitia kuishi na radhi zangu hasa mnakwama wapi? Lakini wakishazaa washasahau. Washasahau. Kwa hiyo mwanamke tunayemchukia namba 3 ni mwanamke ambaye ushauri hanisikilizi mimi. Ushauri dunia nzima, yeye nje, kila anayemwambia. Kwa hapa kwa sababu unaishi na mimi, hata la mamako acha huko, sikiliza la kwangu. Mimi nina misimamo yangu. Wewe inakuwaje mpaka kupika unapangiwa kwenu? Ndo wale mabinti unaishi naye kimwili lakini kihisia yupo kwao. Na miongoni mwa wanawake wabaya wanaotoa maisha ndani kupeleka nje. Hawana siri, majumba yana mengi. Tunakuvulieni nguo, kweni na heshima kidogo basi. Alafu ukimgusa mita 20, mimi usinione mimi sisemi kitu kwetu. Huyo ndo msemaji. Huyo mwanamke namba 3 wanaume hawamtaki. Mwanamke namba 4 ambaye hatumtaki ni mwanamke ambaye anakufanya ATM Sheikh. Yaani wewe ndo kibubu chake. Wewe ndo wa kumaliza matatizo ya kwao na kila kitu. Yaani unaona ile tamaa ya ziada. Yaani mwanamke umempa hata umebakiwa na buku, nayo nipe hiyo buku bwana. Mara nyingine si unajikomba mpaka huna kitu, umeacha 200 ya kuendea kesho sijui kazini, wakuta nayo kaikwabua. Ile 500 iko wapi? We baba mzima unauliza 500 bwana. Ndio nimebakiwa na hiyo, ushani kuamua kila kitu. Manake nikikupa unanuna. Unadai nakupa matumizi na kupimia, unadai hivi. Kwa hiyo tule bata tu, tule bata tu. Zishamalizika hapo hapo napiga mahesabu, da, sijui bwana nitapata wapi hela mpaka mwisho wa mwezi namna hiyo. Alafu mama bwana ana shida, wenzetu kule washachangia, bado mimi tu. Bado mimi tu, huni tulizi. Basi ukiona wewe ukirudi nyumbani kwako unaficha hela asione mkeo, basi ni katika mafisadi huyo mwanamke. Ndio maana kuna mke haoneshwi kila kitu. Haonyeshwi kiwanja, haonyeshwi chochote. Wanajua madalali, japo sio njia njema. Lakini kuna mwanamke kila kitu. Mimi nilienda Burundi. Nilipoenda Burundi namaliza, nikakutana na mzee wangu mtu mzima. Ananiambia, Sheikh, watu wananiambia huyu mke wangu ameniroga, ndio maana kwake sipindui. Naambiwa kaniroga kwa sababu nampenda kupita kiasi, na kila jambo tu lazima nimwambie, simfichi mipango yote yangu. Yule mzee hodari akanambia, nikamfuata mke wangu nikamwambia, ndugu yangu, kama unaniroga kama wanavyosema ili nikupende, kwanza nikuombe ule uchawi ongeza. Ila usinifanye tu tahira. Kama nkukupenda, ambia ndio mke wangu ananiroga, anajua kunihendo, anajua kuuteka moyo wangu. Kuna mwanamke anauteka moyo wako. Si kwamba wewe huna madhaifu, inatakiwa mwanamke akusome. Huyu bwana ana tabia ya ukali, kwa hiyo hata ukipanda vipi yeye asipande, avumilie pumzi zake. Akusome, huyu bwana ana wivu sana, aendane na wewe. Tena gumu zaidi ambalo hawaliwezi wanawake wa kisasa, mwanaume inawezekana akabwata yeye amekosea yeye. Mwanamke akijua hapa kuna vurugu ndani ya nyumba, lakini mume ndio kakosea, lile kosa itakiwa alivae yeye ili mambo yaishe. Asiwe imara. Mkubwa tunasemaga akosei. Wewe mama yako akikukosea utabwata au utamtaka radhi? Basi yeye ni zaidi ya mamako, ni zaidi ya mamako. Sayyidina Ukasha ibn Muhsin, Mtume anapiga Bakora sallallahu alaihi wasallam ampige adui, bakora inaenda kwa Saina Ukasha, anabusu, anafly. Sasa kupigwa ni kitu cha kheri hichi? Kwa sababu ni kosa, lakini hapana, kanipiga nani? Na sisi pia tumeona mzazi hapa bwana hayuko sawa, na sina njia ya kumweka sawa, wala sina ulimi wa kuzungumza naye, nimtake radhi. Na watu wanakuambia kijana ukiwa jeuri, mimi mama sasa ananionea mzee, wewe kamuombe radhi, nenda kamuombe mamako radhi, nenda kwa babako kamuombe radhi. Baadaye jana ulikuwa na hasira, unaenda mzee samahani, lakini hakika mzee kakukosea. Nakumbuka katika maisha yangu wakati naishi Ilala Kota, kuna kijana alimtoa na panga babake mzazi. Ishu babake, mkewe, dunia ina vituko hii hasa Dar es Salaam. Mkewe akienda chooni, baba mkwe akuja kuchungulia. Sasa yule bwana mbia, unajua huyu mke nimemtoa wapi? Hichi kizee kina tamaa, leo nakuunganishia. Watu wakamwambia, wewe hizo bange. Sio bange. Waifu ananishtakia kila nikienda unamkuta mzee anakuja kufungua mlango chooni kwa nguvu. Samani, samani, samani mkwe wangu. Si uangalie pembeni sasa, samani umenikodolea. Huyu mzee ana tamaa huyu. Na hajisikii kwenda kuoga mpaka mke wangu aingie kule. Watu wakamwambia bange hizo, ambia sio bange, mimi kweli navuta bange, lakini kwa hili mimi mwenyewe nimechunguza. Akaambia tunakwambia ni bange kwa sababu umemkoromea yule mzee. Hata kama ana mtihani huo, kamtake radhi. Mwambie baba nisamee, nimekukosea sana. Nimtake radhi tena? Ambia ndio, mzazi akosei. Na kwa wanawake mume akosei. La mwisho, ukijiona anakosea ni kiumbe, umeshindwa kumpa hadhi yake, umeshindwa kuelewa ndio pepo yako, kinachotokea inakula kwako, si mnaachana. Shekhe, mkiachana, haijalishi mmeishi miaka 20, miaka 30, hiyo siku mnaoachana, we dada unaenda kuanza moja maisha, mwenzio anaendelea. We unaanza moja. Kwanza atakuoa nani na utitiri wa watoto? Na huoni aibu wewe kila leo unaolewa na huyu anakukashifu, unazaa na huyu unaenda, ushaolewa mara 6 bado utulii tu. Mwanamke anapoolewa matiti yakalala, kiuno kikapanuka, matumbo yakatoka michale, thamani inashuka. Hakuna anayejua thamani ya titi lake ila yule aliyomzalisha, ndo halionei kinyaa. Lakini mwanaume mwingine wa nyuma hapendi. Na kuna baadhi ya watu upo ndani ya ndoa, anakutongoza tongoza, anakuonesha maneno maghali, anakupenda, ni tamaa tu, anataka kupita na wewe. Akishapita na wewe, wallahi hakuoi, anakutania. Na siku ili ujue, vunja ndoa yako kwa ujinga uone. Hawawagi Sheikh. Yaani mimi naweza kuuliza, mwanamume gani anamtaka kweli mke wa mtu amuoe? Mwanaume gani anamtaka mwanamke mwenye watoto wake amuoe? Hayupo. Hayupo. Na kama tamaa zimemzidi, hataki watoto wako. Watoto wako mng'ang'anie uliozaa naye. Wanawake wenye akili, hata afanywe vipi, siondoki. Nakwambia utaondoka, mimi baba fulani uondoka. Hata anapewa talaka, siondoki mimi, nitaenda wapi? Asokuwa na akili, mkigombana kidogo kashafunga marumbesa yake, kama anapopa kwenda. Mungu anaona, utapata taabu. Leo waoaji wachache, wanawake wamekuwa wengi. Tulia, tuliza akili yako, muombe Mwenyezi Mungu akupe subira. Kwa hiyo darasa la leo tunaambia kina mama, talaka ni jambo baya, watadhalilika. Na ili lisiwe, wakubali kuburuzwa na waume zao kwa ajili ya kuijenga nyumba ya akhera. Haya tumeyazungumza hivi, kesho hapo islahi tutayarudia, na hata kina baba nao wakipata fursa, si kwamba wana kibali cha kuwaburuza wanawake, hapana. Tunachoumia sisi, kuna wanaume waungwana wanaishi kiungwana na wanawake, lakini wanawake hawaelewi, wanaanza kuchemsha vichwa vya wanaume. Sasa wanaume kila wakitoneshwa wanawaza talaka tu. Mwenyezi Mungu anusuru ndoa zetu sote. Mwenyezi Mungu anusuru watoto wakuwe insha Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.